Sasa jamani, watu tunapambana, tunalia uchaguzi uwe wa haki, kusiwe na vurugu, tupate wale viongozi ambao tunawataka. Alafu watu tena huku kauli ni za ushawishi watu kufanya vurugu.
Ushawishi.
Kama unajiona ushindi, si tulie. Kama unajiona utoboi, tulia.
Maana amehamasisha kwenda kuvamia kwenye makazi ya wale ambao wanasimamia uchaguzi. Sasa sijui inakuwaje nani.
Sio vituoni, majumbani yao,
Nyumba kwenye kule kwao wanapoishi makazi.
kwa wasimamizi wa uchaguzi.
Wasimamizi wa uchaguzi.
Hii ni hatari sana. Na hii ni kuonyesha hofu.
Hofu ya kushindwa.
Hii ni kuonyesha hofu. Ni sasa kwenye unaenda mwenye pambano, wanasema kwamba hii ni pambano ya ngumi tu, alafu wewe unafanya kitu gani? Unang'ata.
Au unaanza kurusha mateke wakati kumbe inatoka mkono tu hapo.
Unaona katika kitu ambayo inatakiwa iwepo ni kuhamasisha hii uchaguzi, sababu ya kuchagua viongozi na demokrasia ni uchaguzi kufanyika na amani na utulivu pia, lakini kuhamasishana mafujo manini itapelekea watu sasa unatengeneza chuki, lakini pia hofu ambayo inaenda kuvunja amani, inaleta uharibifu wa miundombinu na kuweza kufanya hata watu wakaweza kuumia.
Hofu. Yeah.
Lakini kitu moja tu, kwa sababu kama chama imeamua kuingia mwenye uchaguzi, manake tutafuata taratibu na masheria yote wa nini wa uchaguzi ambayo yamewekwa, ikiwemo kufanya uchaguzi kwa wa amani na utulivu.
Ya uchaguzi.
Kiukweli kiongozi au mtu yoyote ambaye atakuwa anahamasisha masuala za uvunjifu wa amani, huyo mtu ambaye hafai kusimama kama leader.
Au sasa kama
Na.
Mitaa inaamua.